Serikali imeendelea kufanya jitihada mbalimbali ili kuhakikisha kundi la wazee linakuwa salama na linapata huduma stahiki ili kuboresha ustawi na maendeleo ya wazee kama ifuatavyo. Kwanza, serikali imewatambua, kuwasajili na kuwapatia wazee wasio na uwezo vitambulisho vya matibabu bila malipo, yaani ICHF, ambapo kwa kipindi cha Julai 2022 hadi Aprili 2023 jumla ya wazee 2,117,637, ambapo miongoni mwao wanaume 1,382,468 na wanawake 735,167 wametambuliwa katika mikoa 26, katika mikoa yote 26, ambapo miongoni mwao sasa wazee 585,672, kati yao wanaume wakiwa 255,496 na wanawake wakiwa 330,176, ambao ni sawa na asilimia 27.7 ya wazee wote walithibitishwa kuwa hawajiwezi na hivyo wamepatiwa vitambulisho vya bima ya afya kwa ajili ya matibabu. Nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa sababu ameingia pia kutia wanasema kutia chapua au kuisaidia serikali na wananchi wa Bunda katika hili. Hongera sana Mheshimiwa mbunge, asante sana. Aidha, kwa mwaka 2023 jumla ya wazee 52,769 walitambuliwa kutoka halmashauri zote za mkoa wa Mara, ikiwa ni wanaume 36,251 na wanawake 16,518. Kati ya hao wazee 24,301 walipewa vitambulisho, hii ikiwa wanaume 13,189 na wanawake ni 11,112. Jitihada bado zinaendelea za kuwatambua na kuendelea kutoa bima hizi za afya ili wazee wapate matibabu stahiki. Katika risala yenu na katika mabango yenu na katika maeneo niliyopita nimepokea pia taarifa kama si changamoto kwamba mmekuwa mkipata vitambulisho hivi au bima hizi, kweli mkienda hospitali mnapata huduma za vipimo na mambo mengine yote bila gharama, lakini inapofika dawa sasa ili ukapone, hapo unatakiwa utoe hela. Kwa hiyo haya mengine yote yanapofanyika bure, lakini hatua nyingine ambazo zimekuwa zikichukuliwa na serikali ni pamoja na huduma za matunzo kwa wazee wasiojiweza zinazoendelewa kutolewa katika makazi ya wazee 13 yanayomilikiwa na serikali na makazi ya wazee ya watu binafsi takribani 15. Pamekuwa na hatua nyingine pia ya utekelezaji wa mkakati wa kitaifa wa kutokomeza mauaji kwa wazee, ambapo kati ya mwaka 2018 na 2019 hadi 2022 23 ulifanyika na mkakati na kuleta mafanikio makubwa, ambapo mauaji ya wazee yalipungua kutoka 203 yaliyotokea mwaka 2017, mwaka 2018 yakawa 93, 2019 yakawa 74, 2020 yakawa 54 na mwaka 2021 0. Hapakuwa na mauaji yoyote kwa wazee. Makofi tafadhali. Hii ni hatua kubwa na bado serikali inaendelea kuchukua kuhakikisha wazee wetu wanakuwa salama. Hatua nyingine ambayo serikali imechukua ni kuanzisha basi maadhimisho mbalimbali ya siku zinazohusu kundi la wazee, mathalani siku ya wazee duniani ambayo huadhimishwa Oktoba mosi na siku hii ambayo tunaadhimisha sasa tumeambiwa ni mwaka wa tatu mfululizo, siku ya tarehe 15 Juni ambayo ni mahususi kwa ajili ya kupinga ukatili dhidi ya wazee. Hatua nyingine ambayo serikali imechukua ni kuhakikisha kuwa mabaraza ya wazee yameendelea kuanzishwa ngazi zote zikiwamo vijiji, kata, wilaya, mkoa na taifa, ambapo yanatumika kama jukwaa la kuibua masuala ya ukatili na kuyatolea taarifa katika mifumo iliyopo. Naomba nirudie tena. Hatua mojawapo ambayo serikali imechukua ni kuhakikisha kuwa mabaraza ya wazee yameendelea kuanzishwa katika ngazi zote zikiwamo vijiji, kata, wilaya, mkoa na taifa, ambapo yanatumika kama jukwaa la kuibua masuala ya ukatili na kuyatolea taarifa katika mifumo iliyopo. Nimetoa mapendekezo mazuri ya kuomba kupewa nafasi za upendeleo katika makundi mbalimbali ya uwakilishi, hii ikiwa ni pamoja na madiwani na bunge. Tumechukua mapendekezo hayo, lakini niseme tu kuwa mabaraza haya pia yapo kwa ajili ya kushughulikia changamoto mbalimbali ambazo zinatukabili katika jamii. Tuyatumie vizuri, yana nguvu ya kisheria na yanapopeleka malalamiko au changamoto za wazee, basi yanachukuliwa hatua stahiki. Pendekezo lenu la kuomba nafasi za upendeleo kwa uwakilishi tunalichukua pia. Hatua nyingine ambayo imechukuliwa na serikali ni pamoja na kuleta mwamko na msukumo mkubwa zaidi wa maendeleo na ustawi wa wazee. Serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu mpendwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alifanya uamuzi wa kuwa na wizara maalum ambayo inashughulikia makundi maalum ikiwa ni pamoja na kundi la wazee. Pamoja na hilo, serikali hii sikivu ya mama yetu imekuwa ikichukua hatua mbalimbali za jumla ambazo zimelenga si kuwanufaisha watu wengine tu bali pia na wazee. Kumekuwa na huduma nyingi za kijamii ambazo zinaboreshwa na kusogezwa karibu na wananchi. Hii ikiwa ni pamoja na vituo vya afya, sote ni mashahidi. Kumekuwa na ujenzi wa hospitali za kisasa, vituo vya afya na zahanati katika maeneo mbalimbali nchini mwetu. Zamani hospitali za rufaa zilikuwa zinahesabika, nadhani katika nchi zilikuwa tatu. Ilikuwa kama si Bugando utaambiwa KCMC au utaambiwa Muhimbili. Lakini sasa hivi kila mkoa una hospitali ya rufaa. Ile hadhi iliyokuwa ya hospitali ya mkoa Sasa hivi imeshuka, iko kwenye wilaya. Kila wilaya kwa sasa ina hospitali yenye uwezo ambao zamani ilikuwa ni uwezo wa hospitali za mkoa, mathalan kufanyika kwa operation kubwa. Serikali imechukua hatua na inaendelea kuchukua hatua kuboresha huduma za kijamii. Sote ni mashahidi jitihada ambazo Mheshimiwa Rais amezielekeza katika kuhakikisha kuwa jamii yetu inapata maji safi na salama, kwa kauli mbiu maarufu kumtua mama nini ndoo kichwani. Huduma ya maji imesogezwa karibu na jamii, na si maji tu, bali maji salama ya uhakika. Kuboreshwa kwa huduma hizo kuna wagusa moja kwa moja wazee. Wazee ni kundi maalumu ambalo huduma hizo zinapokuwa mbovu, basi kwao tatizo linakuwa magnified au linakuwa limekuzwa zaidi. Sasa huduma hizo kuboreshwa inatoa ahueni kwa kiwango fulani kwa wazee wetu. Sasa sisi kama viongozi wa serikali na mimi kama mkuu wa mkoa, basi tutahakikisha kuwa tunatia jitihada na tunachukua hatua stahiki ili kuhakikisha basi huduma hizi zinatolewa kwa viwango stahiki, hospitali zifanye kazi stahiki, wenzetu wa maji
Kwa idhini yako nipe dakika moja. Tamko letu wazee, baraza ya wazee, kwa niaba ya wazee wote Tanzania, tunakemea mauaji na ukatili wa aina yote kwa wazee, watoto, wanawake, makundi yote maalum na jamii kwa ujumla. Wazee wathaminiwe, waheshimiwe na waendelee kupewa kipaumbele katika utoaji wa huduma. Tamko letu la pili, ukeketaji kwa watoto wa kike, wanawake ni mwiko, madhara yake ni makubwa, husababisha vifo. Tatu, ushoga Tanzania ni mwiko, ni aibu kwa mila za Kiafrika na hasa nchini mwetu. Ni jukumu letu sasa mabaraza ya ushauri wa wazee nchini kudumisha mila na desturi zetu wa Tanzania. Jumla ya mabaraza ya wazee yako 20,749 nchini, kuanzia ngazi ya vijiji, mitaa hadi taifa. Wana uwezo wa kufanya zoezi hili vizuri na kukemea. Nne, tunakemea matumizi mabaya kwa baadhi ya vyombo vya mitandao kutumika na kuruhusu maneno machafu yenye kuleta hofu kwa jamii na wengine kukiri hadharani. Tunamtakia afya njema na maisha mema Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na wasaidizi wake wote. Tuko pamoja naye kwa yote mema anayotufanyia Watanzania kwa uadilifu na unyenyekevu mkubwa, kwa manufaa ya maendeleo, kwa kazi iliyotukuka. Aidha, tunawashukuru wote mliotuwezesha kufanikisha maadhimisho haya hapa, ukiwemo mgeni rasmi, hasa wewe mkuu wa mkoa na wasaidizi wako, baraza la ushauri la mkoa na washirika wake wote, mmetuwezesha pia kufika na kuhani alipoweza kuzikwa mzee mwenzetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mola awazidishie mema na wema. Uzee na kuzeeka na wasilisha na wahalifu na viashiria vya uhalifu. Mabaraza ya wazee nchini ni kuhakikisha tunaandaa vijana wetu kukua katika makuzi yenye maadili mema, yenye kuleta upendo, uvumilivu, kuthamini jamii wakiwemo wazee, na siku zote uzee ni maandalizi. Na kushukuru Mheshimiwa Mbunge kwa hotuba yako fupi uliyoitoa, ni kwa namna gani ulithamini wazee hata kabla hujaingia bungeni, tena kwa kupitia misahafu ukajua kwamba kumbe kuthamini wazee unaendeleza siku zako duniani.
Mheshimiwa mgeni rasmi, maadhimisho haya yameanza juzi katika wilaya hii, na juzi tarehe 13 Baraza la Ushauri la Wazee tulikaa kama kamati ya taifa, tukawa na michakato, tukachakata baadhi ya mambo ambayo tutayapeleka kwenye kongamano. Na jana tarehe 14 tulikuwa na kongamano iliyojumuisha wazee wote. Unaowaona mbele yako hapa ni wazee kutoka mkoani kwako wote, mgeni rasmi, na kuna wazee kutoka mikoa mbalimbali ikiwemo Morogoro, ikiwemo Mtwara, ikiwemo Shinyanga, Singida, Tabora, Kagera, wote wako hapa, Mwanza, Simiyu wako hapa, Arusha wako hapa.
Jamii kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, lakini nikiwa msimamizi mkuu wa kundi hili la wazee. Mimi wazee wangu wananiita kamishna wa wazee. Kwa hiyo nimefurahi sana na niendelee kutoa pongezi nyingi sana kwa mkoa wetu wa Mara, kwako mheshimiwa mgeni rasmi, lakini kipekee nimpongeze mwenyekiti wa kamati ya maandalizi Rasi kwa kazi kubwa ambayo imefanyika, na tumeona kwa kweli Mara mlijipanga na tunawashukuru sana. Naomba mpokee salamu nyingi kutoka kwa Mheshimiwa Waziri, Katibu Mkuu wa Wizara, wakitoa shukrani nyingi sana kwa wanamara kwa namna ambavyo mmeweza kuitika na kuthamini siku hii ya kuelimisha na kupinga ukatili dhidi ya wazee. Naomba nielekeze niseme machache kuhusiana na siku hii. Siku hii ya dunia huadhimishwa kwa maana ya kupinga ukatili dhidi ya wazee, ambapo ilipendekezwa kwa kila mwaka tarehe 15 Juni ili iwe ni siku maalum ya kupinga ukatili na kutoa elimu dhidi ya ukatili dhidi ya wazee. Aidha, azimio lililopelekea kuwepo kwa siku hii linaitaka nchi za wanachama, mashirika ya mifumo wa Umoja wa Mataifa na mashirika mengine ya kimataifa na kikanda pamoja na mashirika ya kiraia, ikiwa ni pamoja na mashirika yasiyo ya kiserikali na watu binafsi, kuadhimisha siku hii kwa njia zinazofaa. Aidha, idadi ya wazee duniani inakadiriwa kuongezeka kila mwaka, ambapo inakadiriwa kati ya mwaka 2019 mpaka 2030 idadi ya watu wenye umri wa miaka 60, ambako kwetu Tanzania tunaita ndo wazee, duniani itaongezeka kwa asilimia 38. Ongezeko hili la zaidi ya milioni 400 duniani kote ni ongezeko litakuwa kubwa na la haraka zaidi katika nchi zinazoendelea kama Tanzania. Kwa ongezeko hili ni dhahiri umakini mkubwa unahitajika katika kushughulikia changamoto mahususi zinazohusu wazee, ikiwemo masuala ya ulinzi, haki na usalama kwa wazee. Kwa upande wa Tanzania, takwimu za wazee zinaonyesha kuna jumla ya wazee, kwa takwimu ya sensa ya mwaka 2022 tuna jumla ya wazee 3,406,464, sawa kati ya wananchi wote milioni 61, sawa na asilimia 6 ya watu wote. Hivyo kutokana na ongezeko la idadi ya wazee, hali ya unyanyasaji kwa wazee imekuwa ni tatizo ambalo lipo katika nchi zinazoendelea na zilizoendelea na zinazoendelea. Lakini kwa kawaida taarifa zake hazitolewi sana ulimwenguni. Na hata kwenye jamii yetu zipo sura nyingi za ukatili katika jamii, ambapo jamii inahitaji kutumia nafasi yao katika kuwalinda na kutoa haki kwa wazee. Hatua za kushughulikia unyanyasaji wa wazee zinahitaji kuwekwa ndani ya muktadha wa kitamaduni kwa kuzingatia suala la utamaduni ambalo limekuwa ni changamoto. Mfano, baadhi ya jamii wajane huwa wanaolewa kwa kulazimishwa na baadhi ya wanawake kutengwa na baadhi kuuliwa kwa tuhuma za uchawi. Siku ya kuelimisha na kupinga ukatili kwa mwaka 2024 imejikita kwenye mambo yafuatayo. Kwanza ni kuelimisha jamii kuhusu kupinga ukatili dhidi ya wazee ambao ni ukatili wa kimwili, kihisia, kiuchumi na pia kutelekezwa kupitia majukwaa mbalimbali. Aidha, Imejikita katika kuelimisha jamii kubadili mtazamo, kuondoa fikra potofu na kukuza utamaduni wa kuheshimu utu wa wazee. Pia imejikita katika kuelimisha jamii ya nafasi ya wazee katika jamii katika kukabiliana na ajenda ya kitaifa ya kudhibiti mmomonyoko wa maadili, ukatili wa kijinsia kwa watoto na kuhimiza malezi na makuzi bora kwa watoto. Wazee wangu niwaombe sana, tuna hili jukumu kubwa ambalo tumekabidhiwa. Kizazi hiki kinapopotea, sisi ndio tutakuwa watu wa kulaumiwa kwamba hakufundishwa, katoka kwenye familia ambayo haikumlea. Kwa hiyo naomba tuchukue jukumu hili kama wazee katika jamii la kuhakikisha jamii hii tunadhibiti mmomonyoko wa maadili ambayo na nyinyi mnashuhudia. Lakini kuendelea kuhamasisha jamii kutoa taarifa kuhusu ukatili na unyanyasaji kwa njia iliyo salama.
Ndani ya jamii yetu. Najua ili mabinti wakeketwe lazima wazee wakubali na kupanga siku kwamba tunaanza ukeketaji. Nitoe ombi kwa wazee wangu, kwa pamoja, ukeketaji ni ukatili wa kijinsia. Kama ambavyo ninyi wazee wangu hatutaki mfanyiwe ukatili, tunaomba pia ukatili huu usifanyike kwa watoto wa kike na wanawake, kwa maana tunapata madhara makubwa ndani ya huu ukeketaji. Mama zangu, baba zangu, ninajua mna uwezo huo, kwa sababu hata wale mangariba wanaokeketa ninyi ndio mnaowachagua wazee wa mila, na wale wanaoacha huwa mnawatishia sana kwamba kwa nini mnaacha kazi hii, na mnawataka warudi kufanya vitendo vya kukeketa. Ombi wazee wangu, baba zangu, mama zangu mnaokubali kuwa ngariba, naomba tubadilike, tuache mila na desturi zinazomrudisha nyuma mtoto wa kike. Mfano mimi Robi, ninasema tena kwamba nilivyofaulu kuendelea na masomo yangu ya sekondari, babu yangu alinisihi nisiendelee na masomo, nibaki niolewe ili nimpe babangu mahari, nimpe ng'ombe. Na hilo linafanyika babu yangu, mababu tuko hapa, mabibi tuko hapa. Tuache watoto wa kike waendelee na masomo yao ili waweze kufikia ndoto zao, ili mkoa wa Mara na taifa letu la Tanzania tuwe na wazee wa mila, tuwe na madaktari, tuwe na wanasheria, tuwe na marubani na viongozi wengine. Ni maombi yangu hayo kwa wazee wangu siku hii ya leo. Naomba sana sana sana, lakini kama Hope for Girls tuko tayari kushirikiana nanyi wazee wetu kuhakikisha kwamba ukatili dhidi ya wazee unakomeshwa ndani ya Tanzania yetu na ndani ya mkoa wa Mara. Niliyesimama mbele yenu vile vile ni mjumbe wa Baraza Kuu.